Tumalizie na kocha Gamondi kutoka Argentina huyo. Maneno yamekuwa ni mengi sana, wengi akisema kwamba hajafundisha soka kwa muda mrefu, lakini amepita katika vilabu vikubwa hapa barani Afrika. Ni kocha wa namna gani hasa kwako, kama umejaribu kumtazama profile yake iko vipi? Ni ataweza kuipeleka Young Africa katika nchi ya ahadi ama ni kocha wa namna gani hasa? Ni pengo ama ni mtu ambaye ataziba vizuri pengo la kocha Nabi? Ni kocha wa namna gani hasa Gamondi?
Kwa CV yake ambayo inazungumza ni kocha ambaye analifahamu vizuri soka la Afrika, lakini pia ni CV nzito, CV kubwa kwa sababu kafika finali, lakini pia kacheza Super Cup, kachukua ubingwa akiwa na Mamelodi. So ni kocha ambaye analifahamu soka la Afrika. Kupambana kwake sasa inategemea na facilities ambazo atamwekea viongozi wa Yanga, lakini pia kwa muda ule ambao atakaa na kikosi chake cha Yanga na kumwachia afanye majukumu yake kwa usahihi. Lakini kwa CV ambayo anayo ni kocha mzuri, kocha ambaye analifahamu soka la Afrika, si mgeni wa soka letu. Kwa hiyo tunasubiria kuona msimu utakaokuja, kwa sababu hata Nasreddine Nabi alipokuja mchezo wake wa kwanza alikula kipigo, lakini baada ya hapo akaanza kwenda vizuri ya.
Azam FC.
Kwa hiyo inategemea na namna, wasimpe pressure sana akiwa anakuja mwanzoni, wamwache afanye kazi yake kama mwalimu, wasimuingilie kwanza.
Tutegemee makombe yaendelee.
Inategemea sasa na wao wachezaji wa Yanga na viongozi wao wanazungumza nini kwa sasa kuhusiana na ujio wa kocha mpya, na kocha mpya yeye pia kwenye akili yake anafikiria nini, kwa sababu ligi hachezi Yanga peke yake, wanacheza Simba, wanacheza Azam, wanacheza watu wengi ambao nao wanahitaji kombe.
Tumalizie na la mwisho kabisa. Playoff umeiona Mbeya City na Mashujaa. Mashujaa ameingia katika ligi kuu Tanzania bara. Mbeya City ndio hivyo tena, kwa heri mwalimu. Kipi kimekuvutia katika playoff hii hapa?
Playoff ya awamu hii imekuwa na tofauti sana, ushindani ni mkubwa sana. Mashujaa bwana wamepambana, kwa sababu si jambo la kawaida. Tulikuwa tunajua kwamba Mbeya City atafanikiwa kwa sababu yeye ni kacheza ligi kuu, kwa hiyo ni mzoefu wa mechi kubwa kama zile zenye pressure. Lakini mwisho wa siku Mashujaa wameonyesha kitu tofauti sana. Timu tatu zimepanda ligi kuu kutoka championship, kwa hiyo ni jambo la kipekee pia. Nasikia ni mara ya pili kwa kufanyika hivyo kwamba timu tatu zinatoka championship zinakuja ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni championship ambayo ina ushindani mkubwa sana, championship ambayo imeonyesha Tanzania watu wanapenda mpira, sababu Kigoma uwanja uliona umejaa, Mbeya umejaa mpaka watu wanasema yes.
Jasa.
Kwa hiyo ni kuna mwitikio mkubwa sana wa mpira. Nadhani tufanye sasa, tufikie wakati serikali pia iangalie namna ya kuboresha vile viwanja, kwa sababu zile ni fedha zile, si ndio? Kama kuna watu wanakaa nje na maana wangeingia ndani wangeingiza fedha nyingi zaidi. Yeah.
Watu wanasema kwamba Mashujaa bwana watakuja kusindikiza tu kama yani harusi fulani vimefanyika, send off kubwa, harusi kubwa sana, alafu baadaye kimya. Unaiona ndoa na ligi kuu itavunjika kwa uharaka huu ama ni maneno tu ya watu?
Hayo ni maneno, kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zimepanda ligi kuu na zinafanya wonders. Kwa mfano Singida Big Stars hawa hapa wamepanda msimu ulioisha, waangalie wamemaliza nafasi ya 4, si ndio? Kwa hiyo ni wao wenyewe wamejipanga vipi, watafanya usajili wa namna gani kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi kuu, sababu ligi kuu sio championship. Kwa hiyo kama watafanya usajili ambao ni wachezaji wazuri wa kiushindani, Mashujaa atafanya vizuri sana, kwa sababu Singida yule pale kapanda ligi kuu kafanya vizuri. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanaamua kufanya usajili wa namna gani, lakini sidhani kama watakuwa ni wasindikizaji, kwa sababu sidhani kama wale wachezaji waliopandisha timu wanatamani kurudi kule walikotoka.
Naam.
Yeah.
Lote ambayo natamani kuzungumza na Tanzania, umezungumza mengi sana, lipi ambayo natamani kumaliza nalo?
Bana, mimi nawashukuru sana Tanzania kuendelea kupenda mpira wao, lakini pia waendelee kusupport vyombo kama hivi kubwa Bongo Plus. Wanakuja kufanya mazungumzo, tunazungumza michezo, kwa hiyo ni jambo kubwa. Cha muhimu wao subscribe, waendelee kufuatilia hapo, kwa sababu naamini kuna habari za ukweli na vitu vizuri zaidi ambavyo vinakuja.
Unatocha na neno gani hasa siku ya leo?
Bwana, mi ambacho nakuacha nacho kwa siku ya leo, hata usipolala patakucha tu.